Mjomba, mimi hapa nimeshapaona nyumbani hapa.
Ndio.
Hapa sio mwendo wa kuchelewa. Mimi natakiwa nigeuze, maana siku mbili zimetosha mimi kupafahamu hapa.
Na nimekuzungusha kweli.
Umenizungusha Nachingwea, nimeiona vizuri, yaani tofauti hata nilivyokuwa nawaza mimi, kwa sababu unajua wamenitishia tishia sana watu kwamba Nachingwea mbali, Nachingwea mbali huko, wewe utarudi leo au utafika leo?
Umeiona Nachingwea yetu hii. Eh. Ndio. Wakisemaje? Eh.
Nikamwambia mimi ngoja niende, ila baada ya kutoka kule kuja hapa nimefanya utafiti njiani, nimeangalia umbali, kumbe hapa Nachingwea sio mbali.
Kuja hapa. Eh. Ukaangalia.
Yaani nimegundua kumbe kutoka Dar kuja Nachingwea hapa sana, kutoka hapa Nachingwea kwenda Dar hapana umbali, hapana umbali wowote.
Ndio. Kwa hiyo kumbe ulikuwa hujajua kama kutoka Nachingwea kwenda Dar sawa na kutoka Dar kuja Nachingwea.
Nilikuwa sijui, yaani wakinifanya tu kunitishia mbali mbali, kumbe hapana umbali wowote, kumbe pana usawa tu.
Pana usawa, sio mbali, na ndio maana hata nauli ziko sawa.
Hata nauli ziko sawa
Eh, ukitoka Nachingwea kwenda Dar nauli 45,000, na hata kama ukitoka Dar kuja Nachingwea hiyo hiyo.
45,000. Nachingwea nauli ndio hiyo hiyo. Hapo sasa ukipandia Lukuledi kwenda Dar nauli ndio hiyo hiyo.
Eh. Eh. Eh.
Ukipandia Chikunja kwenda Dar nauli ndio hiyo.
Moja hiyo hiyo.
Chekereni ndio hiyo, Naipanga ndio hiyo hiyo. Sasa unajua mimi nilichokifanya?
Eh.
Mimi nimefanya safari tu mkomo wa dereva. Yaani mjomba, pamoja na kuja hapa, kuja kukuona na kuja kukuona kupajua hapa kwako, lakini pia nataka hela yangu mimi 40,000 yangu, 45,000 yangu iende kwa uhalali, nifaidi.
Ehe. Kuja kuniona. Eh. Ndio. Uifaidi. Haujataka kupandia Lukuledi.
Nikasema naenda kuanzia huko huko lino kuanzia gari huko nipande kutoka Dar niende Nachingwea.
Eh.
Sema hapa mi gari la kupanda sijui hapa gari gani linalofanya vizuri kwa saizi?
Ah, sasa huku kwa gari linalofanya vizuri Baraka. Baraka ndio inafanya vizuri.
Ah, kwa Baraka uhakika.
Eh. Yaani hiyo uhakika hiyo hapo bwana wewe hata kama ukisema upande ndege na kupanda Baraka, wewe chagua Baraka hiyo.
Wewe wa kwanza kufika Baraka.
Wa Baraka ndege hii hapa. Wanaisifia tu bure ndege nakimbia, lakini sio kuishinda Baraka hiyo.
Kweli?
Eh.
Una uhakika?
Uhakika ndio ukiingia funga mkanda. Yaani hiyo safari ya uhakika.
Hauna hiyo inapaa Baraka hiyo.
Eh, kwanza hiyo sio kupaa mpupu rusheni.
Kwenye huduma zake ndani humo
Huduma ziko vizuri, unachaji simu, kila kitu kiko safi.
wanaongea vizuri, makonda wanakupokea vizuri.
Makonda anakupokea vizuri, dereva anaendesha vizuri, yuko makini, yani wewe uhakika. Yani ndio maana nimekuambia mjomba, katika usafiri wenye uhakika. Baraka ndio wenye uhakika.
Kwa hiyo ila sasa hapa inabidi tusichelewe kwa sababu tiketi hatujakata.
Ah, hiyo hapo hiyo.
Nafasi zitapatikana.
Haina shida, hiyo nafasi utapata. Sema sasa ndio tusichelewe kama ulivyosema, kwa sababu ile ndio gari ya umuhimu, yani kwa watu wa huko wote wanapanda hiyo. Eh.
Ah, sasa mimi nataka ya usiku kwa sababu saa hizi si muda ushakwenda, mimi nataka ya usiku, yani ya saa 1.
Sasa hiyo sasa hiyo hapo hiyo twende tu mapema saizi. Na saizi hapa hii unaweza ukaenda kwetu ukakuta, yani wewe unaweza kwa watu wa pili wa tatu.
Unawahi kabisa kabla watu hawajafika.
Unachagua sasa siti ya kukaa, unaanza kulipoka kabla watu hawajaja.
Sasa wewe ndio uhakika inabidi niwahi. Yaani watu wengine wanikute mimi tayari nimeshafika hapa.
Wakukuta kule.
Hata dereva.
Sasa pale unajua unafanyaje? Pale ukifika tu unaanza kila siti unaonja kukaa, ndio unaenda kukaa siti moja ya mwisho.
Mpaka waje wenyewe.
Utakuwa umelipoka, yaani kila atakayekaa kwenye siti unaanza kukaa wewe.
Kaka. Mjomba, 45,000 hii hapa ya halali.
Hii halali.
Basi nichukulie nani kibegi changu ndani.
Basi hamna shida mjomba, ngoja nichukue tuwai.
Tuwai. Nichukulie kibegi tuwai.
Mjomba sasa mimi nikasema mjomba safari amekuja na kibegi kidogo mazawadi aje nibebea mjomba.
Sasa safari yenyewe si ilikuwa ya kuja kukujua kwanza.
Ndio.
Safari yenyewe siku mbili tu ndo nibebe begi kubwa kwa kama naam.
Sema mjomba, safari nyingine ukija nani unichukulia zawadi hizo na mimi huko nije nijidai.
Kama naenda Msumbiji. Nifanyaje? Sasa wewe habari ya zawadi hiyo usihofu.
Eh.
Wewe utaniagiza mbele mbele huko utaniambia unachotaka.
Ah, kumbe ninachotaka nitakwambia wewe.
Wewe utaniambia, wewe hapo fikiria fikiria, stendi huko utaenda kuniambia zawadi gani unayotaka.
Basi hamna shida.
Hapa wewe inabidi tuondoke.
We njiani mimi napita tu kufikiria yani zawadi gani?
Wewe fikiria zawadi yoyote unayotaka.
Basi.
Niko hizi humu hela.
Ah, kumbe hizi hela.
Hela za korosho hizi.
Ah, zile kumbe ndo mimi nikishangaa uzito huu hizi nini?
Sasa wewe usiongee sana, hizi humu hela.
Ah.
Usiweka wewe zawadi yoyote unayotaka wewe niagize.
Nikitaka nione ajabu wewe tani zile ulizouza wewe.
Ah. Tuanze stendi mjomba.
Mjomba, sasa chuma kile ndo hiki hapa. Wewe si nilikwambia?
Hii kwa macho nimeikubali. Labda barabarani.
Sasa sio kwa macho, ili hapa mpaka kufika nao kwa dakika 70. Inabidi ujishikie wewe mpupu rusheni unaotaka kutokea njiani.
Kweli? Cha ile sema ndo tumewahi kweli, hakuna hata watu. Kwanza natia mizigo kwenye buti.
Ah, wewe nilikwambia tuwahi ili zifaidi siti zile zingine.
Kwa hiyo tuingie tukaekae, wakija ndo nikae siti yangu.
Na kwa umefaidi.
Kabla hajafika nilipoke.
Ulipoke.
Kweli hiyo ndo maana ya kuja kulianzia Nachingwea hapa hapa.
Ulipoke huku huku. Wewe twende na mimi nionjeshe. Nilikwambia mjomba, ulipoke.
Kabisa.
Cha.
Je?
Gari refu hili kwa sijawahi kulipanda, hili ndio nimepanda leo.
Bwana mpaka kule.
Mbingu.
Halo. Ndio wanajaa. Kwa hiyo ulikuwa hujawahi kupanda?
Nilikuwa sijawahi kupanda hili mjomba. Kumbe ndani humu ndio limenoga namna hii.
Angalia kwenye TV tunaonekana kabla hata hawajawasha.
Wewe kumbe na mimi naonekana kwenye video.
Sasa hapo hawajawasha.
Kwani hapo hawajawasha?
Hapo TV haijawaka. Yaani hapo baba tunaonekana kwenye TV.
Mbona sisi tunaonekana? Halo, gari la maana hili, cheki. Cha, wewe cheki siti walivyolainisha.
Bwana. Kaa kwanza hapo.
Nilionje.
Baba.
Bwana wewe. Alo, humu ndani unaweza kusema tuko nani? Tuko mbinguni mlivyo kwa mwa maana hivyo mlivyo noga.
Baba, hili kweli baraka.
Bwana wewe.
Nimekubali.
Sasa hiki nini?
Nini? Hii hapa feni. Feni kwa ajili ya dereva hapa. Yaani hiyo nampepea dereva. Cheki. Hapa hapa kwa ajili ya air condition hapa. Ukikaa hapo hapa hii unajisetia wewe hapa, hii hapa. Mimi hizi sinapandaga sana.
Ah, kwa nini nani sasa wewe?
Hii air condition umande.
Oh. Mjomba, ndio hivyo. Hapo wewe hapo unajua hapo.
Mimi nakaa hapa hapa.
Hapo ona.
Tuagane hapa hapa.
Ona ka hapo sasa.
Hapa tunaagana hapa hapa. Nikitoka ndo nitaenda kukaa kwenye siti yangu.
Sasa mjomba, nani hapo nikitaka kusahau zawadi ile ulisema nichague zawadi ninayoitaka mimi.
Nini tena? Aya, kweli nilisahau.
Sasa hapo usije ukaenda huko kuonekana zawadi hujanibebea.
Haya, niagize, unataka zawadi gani?
Mimi
Nilikwambia funguka zawadi unaotaka.
hapa mjomba nataka nani? Nataka simu.
Unataka simu? Simu ya aina gani?
Kwa sababu si unajua mwenyewe mimi na wewe tunakosa mawasiliano.
Ndio, mimi na wewe unajua huna simu.
Mimi sina simu mjomba.
Haya, niambie unataka simu gani?
Mimi mjomba nataka hizi simu hizi zinazosumbua saa hizi hizi.
Zipi hizo?
Hizi wanaita nani?
Ni?
iPhone hizi.
Ah, wewe unataka iPhone? Hilo limeisha. Unataka iPhone ngapi?
Amna nini, nataka moja tu.
Ah, ndio moja. Wewe unataka iPhone ngapi? Yaani wewe niambie unataka iPhone ngapi?
Ah, sasa hizi ngapi sasa mjomba nitatumiaje? Mimi nani nataka tu moja, moja tu inanitosha. Wewe mimi ukinipa tu moja tu fresh.
Hapo wewe mimi nimekuelewa, ndio moja. Ila sasa si inabidi uniambie ngapi? Yaani iPhone ngapi ndo unataka?
Nataka moja. iPhone ngapi sasa mjomba, kwani asa hizo zingine hizo mimi nitatumiaje sasa?
Ah, zile so zinakuwa, yani zile zinaendana na wakati na namba. Kwa hiyo inabidi uniambie unataka iPhone 11 au unataka iPhone 12 au 16. Wewe unataka we ngapi?
Ya. Mjomba toka sikia. Ndio sasa wewe ni kwa nataka iPhone 16 line yenyewe ninayo moja, sasa hizo zingine hizo utatumiaje?
Ah. Sasa wewe mjomba unataka kukosa zawadi kwa sababu unashindwa kuelewa. Baba, ngoja kwanza nipishe mzee huyu hapa ili tumalizane.
Sasa wewe
Zile zinaendana na namba. Kwa hiyo sasa namba ile ndo nitajie mimi. Kama ipo 15, 16, 11, wewe niambie, yani unataka iPhone, yaani iPhone ngapi unataka wewe?
mimi hapa mjomba, wewe hapo mimi unanichanganya. Mimi nimekuambia nani iPhone hiyo ni tu moja. Sasa wewe unaniambia iPhone 16. Line yenyewe ninayo moja, wewe sasa iPhone 16 mimi nitatumiaje?
Mwanangu hapo unajua mjini, alafu watu wanatuona unaniaibisha. Hapo tunachoshindwa kuelewana nini? Sasa wewe yani sijui nikuelekeze vipi? Yaani iPhone zile zinakuwa na namba namba. Umeelewa? Kwa kila namba inapotoka ndio inakuwa kwa muda huo inatamba. Saizi inayotamba ipo namba 16, yaani ni moja hiyo tu. Ila model hiyo inaitwa iPhone 16 ila moja.
Ah, yani kwamba hilo hapo nani iPhone 16 yani jina.
Yaani hilo jina, yaani maana yake Kwenye simu 16 unaipata kwenye simu moja. Yaani vidudu vyote vya huko wamevikusanya wameweka kwenye simu moja, ndio inaitwa iPhone 16. Sio kwamba nitakuletea simu 16.
Ndio hapo nikitaka nishangae kwa sababu sasa mjomba wewe ukaninunulia mimi iPhone 16 toka sikia mpopo rusheni wa kuninunulia simu.
Sasa swala zenyewe zote zingeisha hata ukasikia. Kwa hapo tumeshaelewana.
Wewe hapo mimi nimekuelewa, si umeniambia nani leo?
iPhone 16.
iPhone 16, lakini mjomba usilete iPhone 16 kwamba ziwe 1 2 3 hadi 16.
Hamna moja. Yaani package ya simu 16 ndio maana ya iPhone 16.
Ndio unaniletea hii?
Eh.
Basi fresh mjomba.
Basi haina shida.
Wewe mjomba safiri salama. Mimi najua kwenye gari hii hapo wewe uhakika.
Haina shida mjomba.
Ila jishikie.
Haina shida. Mimi nikifika nitampigia Baraka, nitaongea na wewe.
Si unajua kwenye nani? Kwenye baskeli ukimpakia mtu mteremkoni lazima umwambie jishikie.
Na huu umeme.
Sasa hilo inabidi ujishikie kwenye siti hapo.
Na huu umeme baba huu.
Basi fresh mjomba.
Haina noma, fresh.
Haya baridi.